Athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Suratu Zilzala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema idha zulzilatil ardu zilzalaha, yani ardhi hii ikitetemeshwa kwa matetemeko chenye inafaa uzito wake, yani ile ambayo inafaa mpaka itoe chochote ambayo iko ndani yake na ile uzito iko nayo. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na ardhi itakapotoa ile mzigo iko nayo, yani inatoa miili yenye iko kwenye makaburi, itatoa maadini, madhahabu na chochote ambayo iko ndani yake. Inasemekana yaumul qiyama, yani watu wakiwa tu hivi wanaishi vizuri, ndio ardhi inatetemeka, inaanza kutoa kile kitu chenye iko ndani yake. Madhahabu, maadini, hizi vitu ambazo watu leo wanapigania yote zinakuja tu juu. Alafu ardhi yenyewe hizo madhahabu ndio sasa zinaanza kuita watu, ndio hii mnichukue. Binadamu wanaanza kushangaa, hii ni nini? Hii sio normal, haikuwa na hakuna mwenye ataenda kuchukua. Chenye watu walikuwa wanaiba, chenye watu walikuwa wanauana, ndio hii leo iko juu ya ardhi, lakini hakuna mwenye anaenda kuichukua. Waqala al-insanu ma laha, alafu binadamu wataanza kuulizana ni nini, iko na shida gani leo hii ardhi leo iko na nini? Yauma idhin tuhadithu akhbaraha. Lakini almu'min of course alikuwa anaitarajia na alikuwa anajua na alikuwa anasoma kwa Quran na alikuwa anajua hiyo matetemesho itakuja, na hiyo pia ni qiyama ndio inaanza kutendeka. Hadha ma wa'adana arrahmanu wa sadaqa almursalun, ndio sasa waumini wanasema. Lakini sasa kafir ndio anasema waqala alinsanu ma laha, ardhi leo iko na nini? Yauma idhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ndio sasa ardhi inatoa ile habari ilikuwa nayo yote, itaanza kuongea. Ardhi ndio itakuwa shahidi. Ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam alisema mchungane na chenye mutafanya juu ya hii ardhi. Limadha hiya ummukum, hii ardhi ndo mama yenu, hii ardhi ndo itasema chochote ambayo watu wanafanya juu yake. Wakadhalika Luqman al-Hakim alikuwa anaongelesha kijana yake, amesema ya bunayya innaha in taku mithqala dharratin mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. So Allah subhanahu wa ta'ala, Rasul sallallahu alayhi wasallam amesema mchungane na chenye mnafanya juu ya hii ardhi. Tuhadithu akhbaraha, so siku hiyo ardhi ndio inaongea. Limadha? Bi anna rabbaka awha laha, rabbi yake ndo rabbi yako ndo alimidhinisha hiyo ardhi iongee. Leo ni record tu, ina record chochote watu wanaifanya juu yake, ina record. So siku hiyo inapeana sasa hiyo information yote. Yauma idhin yasduru nnasu, alafu watu siku hiyo watatoka na wataletwa wakiwa makundi, ashtatan liyurau a'malahum, ndio waonyeshwe ile amal na matendo yao ambao walifanya yani siku hiyo ya kiyama. Wale ashabu yamin na ashabu shimal, hiyo ndio sasa ashtatan. Faman ya'mal mithqala dharra, mwenye atakuwa ameifanya chembe, yani mithqala dharra, baadhi al-mufassirin wanasema ni ukiweka yani hii mkono yako kwa ardhi hivi mchanga, alafu utoe tena hiyo mkono iinue, ile vumbi ndogo ndogo ambayo yani kila mtu hawezi ona, hiyo ndio mithqala dharra. Yani kiasi hiyo ya mazuri ukiwa umeitenda, yarahu, siku hiyo utaiona. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainaha amadan ba'idan. Yani chochote unaonyeshwa. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala inasemekana hata Wale watu ambao watakuwa wamepelekwa nar pia baada ya muda, Allah atasema mwenye mithqala dharra min iman iko kwa kalbi yake atolewe kwenye hiyo nar. So mithqala dharra. Waman ya'mal mithqala dharratin, na mwenye ataifanya pia kiasi kidogo cha hiyo kiasi, sharran, ya uovu, yarahu, pia ataonyeshwa na ataiona. Kama ni shar, in kana sharran fa shar, in kana khairan fa khair, yote zinaonyeshwa. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Allah Ta'ala.